With robbery with violence, resisting arrest and causing grievous harm. But to other news, the family of the bodaboda rider who lost his life during the skirmishes in Thika last month has finally agreed to lay him to rest. The family had vowed not to bury the 26-year-old until the government commits to administering justice by arresting the culprits behind his brutal killing. The family has agreed to bury him following the arrest and arraignment of Gatundu South Member of Parliament Gabriel Kagombe. The lawmaker was arraigned at the Machakos High Court and is currently detained at the Muthaiga Police Station pending his mental health assessment on Wednesday at Kiambu Level 4 Hospital.
Ya kila mmoja wetu uko na mmoja na mpango mwema.
Mheshimiwa, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe chairman wa komiti ya hapa.
Nigetha tutungane rucio ro haha, nigetha tumenye muthenya wa mathiko. Tutafuatilia hii kesi, wachana na zile zingine zenye huwa zinafika pahali zinasahaulika vile zilienda. Hii lazima itakuwa ni funzo kwa watu wenye tabia kama hiyo na wengine ambao wako na makusudio ya tabia namna hiyo. Si ni kweli? Si walidhania Nduati ni kitu kidogo? Sasa hii nayo ndio itakuwa funzo kwao wote, ya kwamba waliyedhania ni mdogo sana atawatoa kutoka huko juu, atawaangusha kwenye mchanga.
Kuna wale wako hapa wameuziwa woga, ati wanaambiwa ya kwamba tuendelee tusiendelee, tuendelee tusiendelee. Wanauziwa woga ya kwamba wewe ulionekana kwa picha ati utashikwa. Hata ukishikwa utalala ndani, tukutoe kishoe.
Sisi tumekuja kuendeleza matanga ya Nduati, na sasa kwa sababu tulichokuwa tunapigania tumepata mwangaza, sasa safari ya kumpumzisha Nduati ianze kirasmi.
A Form 3